Ali, hongereni kwa ushindi wa leo 2-1 mbele ya Singida Black Stars. Ushindi wa leo una maana gani kwenu hasa zaidi kwenye mbio za ubingwa?
Kwanza ni kumshukuru Mwenyezi Mungu. Kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa point tatu ambazo tumezipata siku ya leo. Tulikuwa tunajua kabisa utakuwa mchezo wenye ushindani kwa sababu ya quality ya timu zote mbili. Sisi msimu huu tumecheza michezo mingi, lakini mechi ya Yanga na Singida Zanzibar ilikuwa mechi tough, kwa tukatarajia pia tutapata mechi tough na imekuwa hivyo, lakini cha msingi ni pointi tatu. Kwa namna mechi zinavyochezwa back to back, hutakiwi kwanza kuangalia kuhusu performance ya timu. Cha kwanza unaangalia result. Tumepata matokeo mazuri, tumeyapata, tunarudi kuendelea kujipanga. Mechi ni back to back, back to back, hutakiwi kuangusha alama hapa. Kwa hiyo napongeze sana wachezaji wangu, napongeze technical staff. Inaweza kuonekana ilikuwa ni performance ambayo sio ile ambayo Yanga imezoea ikicheza, lakini cha muhimu ni pointi tatu. Hiyo ndio kazi ya msingi ya Yanga sasa hivi, ni kuokota pointi tatu kwenye kila mchezo, tuzidi kujiimarisha kwenye mbio zetu za kutetea ubingwa msimu huu.
Na pia game iliyopita mlishinda goli 4, amku nani goli lolote, mmeconcede goli, na mechi ya leo mmeconcede goli moja. Kwa nini labda ina kwenye kuamini kuwania ubingwa, unafikiri labda ni kitu sahihi kuna nani kuconcede goli?
Kitu kwenye mbio za ubingwa, kitu cha msingi ni pointi tatu, shehe wangu. Alafu sisi kama Yanga hatuweki kipaumbele kwenye mafanikio binafsi ya mchezaji. Yaani kwa mfano sijui top scorer, sijui top assist, sijui clean sheet. Kipaumbele cha kwanza cha Yanga ni ubingwa. Tukishapata ubingwa ndio vipaumbele vingine individually vinafuata. Kwa hiyo kwa sasa hivi sisi tukishinda 4-3, 5-2, ngapi ngapi, ili mradi Yanga yapata point tano, ndio kipaumbele chetu. Hayo mengine sasa ndio Yanga tunachokifurahia sasa hivi. Yaani tunashinda kama hivi, kazi ya kuchambua inakuwa ya kwenu. Haya, kachambueni sasa. 2-1 mtachagua mwanzie wapi?
Wanasema uwanja wa KMC mnaupatia sana huo.
Tushafanya mazoezi sana hapa kwenye uwanja, kwa naamini wachezaji wameshazoea. Kuna namna ambavyo kipindi cha kwanza inakuwa ngumu kui-maintain Yanga hapa KMC, na tunaitumia hiyo kama faida. Wapinzani wakiingia hawajakaa sawa, tuna push kupata matokeo mazuri. Kwa hiyo inatusaidia sisi kama Yanga.
Na pia imekuwa kama surprise kwa wachezaji walikuwa kwenye harusi, ndio leo wamekuja na wamecheza vizuri. Unafikiri labda ni kitu gani ambacho kimeongezeka kwa wachezaji?
Kwenye harusi ni propaganda zenu tu, mmeamua kuzitengeneza basi. Ilikuwa ni propaganda zenu tu, kwa sababu ukiangalia siku ambayo wachezaji wamekwenda kwenye tukio la mahari, na mliuliza hilo jambo, wachezaji wengi wa Yanga karibia wote walishiriki kwenye tukio la mahari. Tukio la ndoa ambalo lilifanyika jana alikuwa Aziz Ki peke yake, hamna player hata mmoja wa Yanga alikuwa na Aziz kwenye tukio la ndoa. Maana yake ile siku ya mahari ilikuwa ni siku ya off, jana ilikuwa ni siku ya training, watu wamekwenda kufanya training. Aziz kamaliza ndoa yake mapema, kachukua gari kawai Avic Town kuendelea na mazoezi. Hakuna muda wa kupoteza, hakuna honeymoon ambayo ameitaka, kwa sababu ratiba alivyokuwa ameipanga kwenye jambo lake aliipanga mwezi wa pili, na nyinyi wote ni mashuhuda. Mwezi wa pili ulikuwa ni mwezi wa ligi kusimama kwa sababu ya kupisha chani. Chani imeahirishwa, maana yake ligi inatakiwa iendelee, na yeye ameshajiandaa na kila kitu. Ndio maana yeye ameweza kusacrifice asifanye honeymoon yoyote, asiende kokote, afanye jambo la kumfurahisha Mwenyezi Mungu, aoe. Mwezi mtukufu unakuja hapa, aoe, endelee na kazi. Ndio maana akamaliza kuoa, arudi kazini jana muda ule ule, ndio imeisha, akaenda kambini jana Azizi na kanzu yake. Kafika na kanzu, kavua, kavaa nguo za mazoezi, kaendelea na mazoezi. Kuna story yote. Kwa sisi tumewaangalia tukasema ni propaganda zenu, na watu walijiandaa kabisa leo kuja kummoko Azizi swala la ndoa na matokeo. Lakini Mwenyezi Mungu amesimama na yeye kajitoa, kapambana, tumepata matokeo mazuri, najiandaa na ukumbini sasa. Tunakwenda kula ubwabwa ukumbini, naelekea Kigoma inshallah.
Na pia Mzize na Dube wamezidi kufunga magoli. Kwa wewe unafikiri kwamba msimu huu
Ni jambo zuri kwetu sisi tunapokuwa na washambuliaji wa mstari wa mbele wanafunga magoli kwenye kila mchezo. Lakini sisi hatuwezi kuingia kwenye huo mjadala wa nani anatakiwa awe top scorer na asiwe top scorer, wataamua wao. Ila sisi kama Yanga kinachotufurahisha ni hayo magoli yanatugea faida ya pointi tatu basi. Kwa hiyo hatuna shughuli nyingine, tupate pointi tatu, timu isizidi kusogea juu, ndio kitu kinachotufurahisha. Afunge Mzize, afunge Dube, afunge Baka, kwetu tunasema alhamdulillah.
Na baada ya mechi hizi sasa mnaondoka kusafiri kwenda
Ali, watu wengi wamemuona Dube kama kwa msimu kadhaa nyuma kwa mabingwa wa Tanzania wana kiwango chao cha magoli ambao wanajifunga ndio waga naishia mwisho wa msimu. Lakini kwa msimu huu ni kama vile gari limeanza kuchanganya kwa kipindi hiki. Nini ambacho unaweza kuwaambia kwa wana Yanga katika performance ya Prince?
Kuhusu Prince Dube, neno langu ni lile lile, wala halijabadilika. Tunaye mmoja kati ya washambuliaji Bora Afrika Mashariki na Kati kwenye timu yetu. Anaitwa Prince Mpumelelo Dube. He's one of the best central striker hapa East and Central Africa. Hakuna kama Prince Dube. Lakini alivyokuja hapa na wapinzani wetu wanajua kabisa uimara na quality ya Prince Dube, wakaanza kumtengenezea propaganda mizengo mbalimbali kuichezesha confidence yake, na walifanikiwa nyakati fulani. Confidence ya Dube ilikuwa imedrop, lakini ushirikiano na wanayanga wenzangu tulipambana sana kuzungumza na Dube, kumsii Dube, confidence yake inaanza kukaa sawa, anaanza kufunga kwenye kila mchezo. Kwa hiyo ni jambo zuri kwetu na tutazidi kushikamana na Dube kwa sababu tunaamini ni miongoni mwa silaha yetu muhimu kama Yanga msimu huu kwenye mbio za ubingwa.
Ali Kibabage ameonekana kuumia, anaendelea kwa sasa?
Taarifa yake bado sijaipata, nasubiri tupate ripoti ya daktari, tutatoa taarifa kamili ya maendeleo ya majeraha yake. Tayari bana, bosi anasema muda umeisha.
Best you got the 3 points.
We know in advance this game is very difficult against one very strong team. Singida, they are in the top 5, they are in top 4. They have very many very good players. Of course, I know very good this team. For us, that's very difficult to play each 3 days because the player give all they can. They really want to give big pleasure to the fans, but the second half, they don't have power. They are very, very tired. That's because I changed many players. We play two days before and we play against today, against one strong team. That's not easy, very difficult game, but the most important, we take the 3 points.
Coach, the second half, it seems it was in Singida's side. They played well, they controlled the game. Were you satisfied with the leading of 2 goals?
No, that's not, with this big tired for the players. Yes, I am very happy to put 2 goals. But also in the first half, the Singida, they can put one. Second half, they can put one also. But also for us, we have got 1-2 situation more in second half to score. We don't score, but football is like that. The players are very, very tired now. The most important two things, 2 points, recovery to go again to fight to Kigoma, and second point, we take the 3 points. That's very, very important today to win this game. Very, very important. We don't look how we win this game because the player, I repeat, they are very, very tired. They do everything, all they can. You see, when one player, the second half, 10 minutes, he told you, please, coach, I want to change. You see, that's a big respect for coach, a big respect for the player in the bench. I like that. And I change. So the player are very, very, very tired, and with big tired, they take the 3 points. So that's wonderful.
Coach, you conceded 2 goals in I mean, you conceded 2 goals in arrows against KMC. You conceded a goal, and today against Singida Black Stars, you conceded the goal. What do you think is the problem?
That's strange because you speak all the time the goals we take, but you don't speak the goals we put. So please sometimes make balance. Coach, how do you feel to win 6? Coach, how do you feel to put two goals in the first half? You make balance. Sometimes that's very good, believe me. That's believe me.
But as a coach, sometimes you have to talk on the difficulties.
So, you know, Singida Black Star, they are strong team, strong players. You see them. So with big tire, they do everything, the player. They defend, they defend, they defend. But in face, you have a Singida Black Star. You don't have a small team, small club. You have big, big team, big, big players, the international players. So we take one goals. Football like that. Now we have got 1 week. The first time for me to work with Young African, the first time I have 5 days to work. So I can put something in the training, tactical, technical. I can make something with them. I make until now, but that will be more clear now with the 5 days rest.
Yeah, of course ukiangalia jinsi ambavyo nilisema leo timu langu ndaileta iweze kucheza ile complete game. Of course nilisema kuwa Young Africans ni wa stronger katika zile transition na vile vile katika set play. Ni jambo ambalo nilitayarisha my team Nafikiria unaona kuwa tuliweza concede katika corner free header ndani ya box, so ni something ambayo nilikuwa nimeweka good organization kwa my team. Of course ni transitional play, tume concede the two goals in the first half, lakini mbinu yangu ilikuwa ni control Young Africans wakati kipindi ambacho tunaanza build up from behind. Nafikiria tulifanya vizuri sana dakika 12 za kwanza. However, some moments kwa games zilikuwa way out of our hand. Okay, Young Africans wanachukua two goal lead katika first half, but of course katika second half nikaambia wachezaji lazima tuendelee ile mbinu ambayo tulikuja nalo, na nafikiria ukiangalia tumedevelop mechi nzuri sana katika kipindi cha pili. Tumepata chances tatu ambayo ilikuwa ni good opportunity for us kupata comeback. Tunapata lile bao moja at least, imekuja na planning ambayo tulikuwa tumeweka pale. Kwa hivyo kwa sasa hivi tunapiga next step, kwa sababu sasa nafikiria kwa zile malengo yetu bado tuko na mechi mbele yetu ambazo zitatuwezesha tufike pale.
Coach, kuna mabadiliko makubwa tumeyaona ukitoa mchezo wa JKT, zaidi ya wachezaji wanne kuanzia kwenye goalkeeper namba 2, namba 3, sehemu ya ushambuliaji kulikuwa na mabadiliko makubwa. Tukizungumzia hayo mabadiliko, uliona kwamba hayawezi kuleta tija katika mchezo wako wa leo?
Yeah, of course kulingana na mimi ukiangalia sometimes kama kocha kuna mechi zinafuatana baada ya siku 3, lazima ni control zile energy levels katika team. Mimi kama kocha tunacheza katika top level ambayo wachezaji ambao nimesajili nataka kila mchezaji aweze kuonekana na mashabiki wetu. Mimi ni kocha mmoja, sina uoga kupea mchezaji yote mechi, lakini kitu muhimu lazima tugundue ya kwamba kuna tofauti kucheza katika ile nyasi ya kawaida na nyasi ya bandia. Juzi tumetoka kusukuma wakati tulicheza na Kagera, nilileta squad the same ambayo tulicheza nayo kule wakacheza hapa, so kulikuwa na ile uchovu, tulianza very slow katika mechi, lakini ukiangalia saizi nimecreate ile rotation kwa sababu naangalia energy level ya wachezaji. Nafikiria muundo wetu wa kucheza leo imekuwa nzuri sana, tumecheza ile complete game. Kitu muhimu tumeconcede from the corner, from the set play, na nilisema mbeleni that Young Africans wako fast katika transition, number 2 ni wa stronger katika hizi set pieces. Nafikiria kila mtu anaiona vile, kwa sababu ni kipindi cha pili tunacheza with big team, lazima ukuwe careful wakati zile dead balls, na tumeconcede bao moja pale, so okay, hatu concede katika dead ball, nafikiria tuko na chance katika mechi. So kwa sasa hivi kukujibu ni mimi kama kocha, kipindi cha pili lazima kila mchezaji akuwe ready na ndafanya rotation kulingana na mpinzani ambao una face. Kipindi cha kwanza sijafurahia kulingana na results, lakini kwa mwenendo wa mchezo very good. Katika kipindi cha pili tulikuwa na opportunity ya kufanya comeback, yes. Kitu gani nahitaji kama kocha? Nahitaji mental strength kuelekea katika mechi zetu zijazo.
Asante sana.
Asante sana my brother.